We, guys, hebu tell me, sometimes inakuanga ni ndoa, ni kukalishana, ni kupikiana, ni kufurahishana, ama inakuangaje, ama inakuanga contract? 'Cause nowadays, umenipoteza kabisa kabisa kabisa. 'Cause tell me why a grown up man, na guys, nataka tu balance hizi vitu zote. Sikuja hapo kuniambia I'm siding na mtu mmoja, yani na side na mtu mmoja. In this case kila mtu ako na makosa, but ukitry kuangalia pale, the guy anafaa kuwa amemature kiasi, 'cause zile vitu anafanya hata mtu wa 20 years hawezi zifanya. Tell me why mtu amekuzalia mtoto, mtu amekupikia, amekuoshea nguo zako za ndani, unachukua uchi wake unaenda unapost, unachukua uchi wake unaenda unatumia wazazi wake. That's a total shame. And mi sijui ni nini ina happen. Wajua vitu zingine zina happening and una feel like hapana, hizi vitu this is unreal. Hizi vitu si real. But for this story, na unajua ilianzia pale kwenye Mulamwah alitumia Ruth K 5K and then he reversed back the money. Yeah, sasa wao ndo wale naitanga wanaume kiatu. Yani we mwanaume unapea mwanamke kitu and then ile time mnakosana you demand your sijui what back. Shame on you, shame on you. Kama wewe ni mwanaume na hiyo ndio tabia yako. Man up, mature up tafadhali. Na bado kuna watu wana side naye, kuna watu wanamsupport, kuna watu wana support chenye Mulamwah anafanya. Si ni alikuwa ametumia pesa ya photoshoot 5K akatuma na akareverse. Ruth K akatoa pesa yake kwa mfuko akaenda photoshoot na mtoto. After photoshoot, what did the guy do? Akakuja aka screenshot zile picha and then akapost kwa page yake. What is that? What is that? Na already usha reverse the money. Tell me guys. Tell me, tell me. Na kuna watu tu unaenda kwa comment section unapata pale wamempamba, wamemsupport kabisa. Like Ruth K anakaa ni kama yeye ndio mwenye makosa. Na guys, mnakumbuka first days vile that relationship ilikuwa imeshika. Yani ukiangalia ulikuwa unasema hapana, hawa wanaendana, hawa wataishi forever. And then ile kitu inanini sana ni the way the guy, si muliona the note, the letter ama the ile post alipost yenye alikuwa ameandika the long post. And then mwisho anaanza kuambia Caro ati pole sana. Sasa Ruth K anakaa mbaya. Ile time walikuwa wanajienjoy pamoja, wanaenda out pamoja, hatukuwa tunaambiwa ati Ruth alikuja kuharibu ndoa yake yeye na Caro. Hatukuwa tunasikia. But right now wamepart ways. Now the guy anaanza kusema Ruth ndiye alikuja kumharibia. What is that? Hey, vitu huku zimezidi. Na yeye Caro, not Caro, Ruth after that. Si guy alidemand the meno yake. Then Caro akafanyaje? Akampelekea. Mambo huku nje ni tofauti. Let me tell you. Unaweza ona mwanaume amepiga luku masuti kila siku, lakini akili nayo, sitaki nitusi mtu but yo, hey, huku mambo nje. Ruth si wa kwanza kuitishwa vitu akishapewa. I'm also a victim of that. But for me, kwa relationship, no. The guy was trying, like alikuwa na ushaona ule mtu anakutaka but you are not in for it. So yangu ilikuwa hivyo. We, sitaki tuende kwa hiyo story. I don't want to go kwa hiyo side. So to focus na hii. Yo.
What is that? Uchi wa mtu amekuzalia. You know, kama ingekuwa girlfriend ni sawa, lakini ule mtoto ni mtu ako na your blood, your child. Unaenda unatuma uchi nudes kwa wazazi wake. What is that? That's a total shame. Hey, total embarrassment. Na guys, tunasemanga that you guys, tafadhali angalieni brands zenu. Unaweza fanya kitu ukidhani una art mtu, lakini wewe ndio unajiwaste. Right now hata najua brands mingi hazitataka kuassociate na this guy right now, vile kuko nani, hakuna hizi vituko zinaendelea, hakuna brand itataka kuassociate na this guy, na ameshaharibu kabisa. The damage yenye hiyo kitu imeleta ni kubwa sana. You guys, si side na mtu. Because pia Mulamwah ni yeye alianza. Ni yeye alianzisha hii story yote. Ni yeye tu alianza kuchokoza Ruth. Ruth alikuwa ametulia vizuri sana, hatukuwa tunasikia anything from her, but Mulamwah akaanza kumchokoza tu. But ikafika place yenye Ruth alifeel like hataendelea kuswallow all these lies and all that. Yaani juu umenyamaza sasa mtu ana feel like amefika. Na yeye Ruth akasema hapana. Heri sasa ongee kila kitu ilipuke, kwende venye kutaenda. But me what I chenye naeza advise watu jamani, mkikosana tafadhalini just vitu zingine mu avoid, cause ni mtoto ana grow. In the next 10 years mtoto atakuwa like na miaka 10 na miaka 10 na ni mtu anajua kusoma na unajua the generation now, the technology. Unapata mtoto wa 3 years anajua simu kama kitu, kompyuta kama kitu, laptop ako huku akiangalia, alafu then kuja patana na vitu kama hizi. What will happen? So wazazi huku nje mkifanya vituko zenu tafadhali, for the sake of the kid, muavoid vitu zingine. Hata brand si kitu kubwa than huyu mtoto ana grow up and then akuje in future kupatana na hizi vitu, itamu affect sana. So let me know what you think down there in the comment section. Remember to subscribe, like, share and also comment. So guys, bye bye.